Karibu katika channel yetu ya SwahiliCoding, na leo tutaenda kujifunza baadhi ya vitu ambavyo ni basic, vitu vya msingi vya kuzingatia katika kwanza kujifunza HTML. Kwa hiyo katika tunasema kwamba HTML hichi ni kifupisho cha Hypertext Markup Language. Hii ni language ambayo tunatumia kuweza kutengeneza web pages mbalimbali. Naposema web pages namaanisha zile page ambazo ukifungua website, mfano umeingia kwenye home, kwenye about, kwenye contact, zile ni web pages. Kwa ili uweze kutengeneza zile web pages lazima uweze kutumia HTML. Kwa hiyo HTML ni language ambayo tunatumika katika kutengeneza hizi web pages. Na katika HTML kuna vitu vingi, ila leo tutajifunza vitu vichache. Cha kwanza tutajifunza kuhusiana na HTML element, then tutakuja kujifunza kuhusiana na HTML attribute. Kwa kuanzia ni kwamba ili uweze kuweza kuandika kodi za HTML ni kwamba lazima uwe na code editor. Naposema code editor ni software ambazo unakuwa unazitumia ili kuweza kuedit, ili kuweza kuandika kodi zako. Kwa hiyo mimi kama mimi hapa natumia hii ya MacBook, hii ya Sublime, lakini pia unaweza kutumia VS Code au ukatumia Notepad++ au ukatumia Notepad. Kama unatumia Windows yenyewe huwa inakuja na editor hiyo ya Notepad ambayo ukifungua kwenye window yako uka search Notepad utaipata hiyo code editor. Kwa hiyo kumbuka kwamba ili uweze kuanza kukodi lazima uweze kuwa na editor ambaye itakusaidia kuweza kuandika kodi zako. Kwa tukianza na kitu cha kwanza ambayo tumesema kwamba elements, kwamba element ni kitu gani? Element tunasema ni kitu chochote kile ambacho kinakuwa ndani ya tag. Napozungumzia tag namaanisha hii opening tag na hii closing tag. Kwa hiyo chochote ambacho kinakuwa kinakaa ndani hapa, ndani ya hii tag inakuwa inaitwa element. Mfano katika HTML kuna attribute kama paragraph kama hivi. Kwa unaposema kwamba chochote ambacho kipo ndani ya hii element p, hii inakuwa ni element tunasema. Kwa hiyo unaweza mfano kama nina paragraph, mfano nikaandika labda karibu Swahili coding, then nikaja nikafunga hii paragraph. Kwa sababu gani? Katika HTML lazima tunakuwa tuna tag mbili. Element nyingi huwa zina tag mbili, kuna hii ya opening tag na kuna hii closing tag. Kwa hiyo mfano labda nikatengeneza header head 1 nikaandika neno hapa, then lazima nitafunga hii head 1 kwamba hii inakuwa ni opening tag, hii inakuwa ni closing tag. Kwa tunasema hichi ambacho kipo ndani ya hii tag opening na closing, hii inakuwa ndio nini? HTML element. Kwa element ni everything ambacho kina kipo katika start tag na end tag. Sawa? Na element zipo nyingi katika HTML. Hichi ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili tunasema kwamba tunaita attribute. Kwamba attribute ni kitu gani? Attribute tunasema hizi zinakuwa, tunatumia hizi attribute kuweza kuzielezea zaidi hizi zile element. Mfano, naweza kuwa na element yangu ya paragraph. Hii ni element yangu, nimeitengeneza na kuifunga, nimefungua na kufunga opening tag hii hapa, opening tag na hii closing tag. Kwa mfano ndani hapa nimeandika neno labda Swahili coding. Tayari sasa nataka niipe attribute hii element yangu. Mfano naweza kusema kwamba moja wa attribute ni style, ambaye katika hii style tutakuja kusoma katika CSS tunakuwa tunaelezea ili neno Swahili coding. Mfano naweza kuipa color hii text labda ikawa ni red. Kwa tunasema hapa tumeipa hii style inakuwa ni attribute. Attribute inaelezea element ambayo tunayo hapa.
Kwa kila element inaweza kuwa na attribute au hivyo. Sawa, nadhani tumeelewana. So hizo ni vitu viwili vya muhimu sana katika kuanza kujifunza HTML ambavyo lazima uvifahamu. Utakutana na element nyingi, utakutana na attribute nyingi ambazo utazitumia katika kuandika kodi zako na kutengeneza website zako tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa kuanzia, naomba tutengeneze a simple web application, a simple web page ambayo itakuwa ina maneno labda ya hello world, kama programming wengi ambayo huwa tunafanya kwa kuanza na hello world. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, unapoandika HTML code zako, huwa kuna framework ambayo lazima uiangalie. Framework hii huwa ina vitu vitatu. Kwanza kuna header, kuna body na kuna footer. Ni kama vile unavyoandika S, lazima uanze na head, body na footer. Hapa pia katika HTML pia lazima uzingatie hii framework kwamba lazima uanze na head, uje na body, uje na footer. Kwa kuanzia nitaanza kwanza, ili uweze kuandika kodi za HTML lazima uanze kufungua tag ya HTML. Ambapo ukifungua hii tag ya HTML lazima pia ukumbuke kufunga tag yake ya HTML. Baada ya hapo, baada ya kufungua HTML yangu, naanza na head. Kwa utaandika head, then nitakuja nitafunga head. Ndani ya head hapa inakaa title ya website yako. Mfano wa title, naweza kuandika title yangu pale nikaita site yangu Swahili Coding. Lazima, kwa sababu kila code inayofungua lazima niifunge kama hivi, kwamba kila inakuwa na starting tag lazima iwe na ending tag. Katika HTML pia ni opening tag na closing tag yake. Hii head nayo hivyo na closing tag yake. Mpaka hapa sehemu ya head imekamilika. Kwa nakuja nafungua body, ambapo hapa katika body sasa ndipo naweza kuandika vitu vyangu tofauti tofauti. Mfano unaweza ukawa una slider, una navigation, una picha, una kadi, zote zikaapia katika website yako. Kwa hiyo content zako za website zote zinakaa ndani ya body hapa. Kwa mfano naweza nikaandika paragraph, mfano hapa hello world, nikafunga paragraph yangu. Baada ya hapo natakiwa ni save kazi yangu ili niweze kurun katika browser tofauti tofauti. Browser natumia mimi natumia Safari hii ambayo kwenye MacBook, lakini unaweza kutumia Google Chrome, unaweza kutumia Brave, unaweza kutumia browser yote Mozilla kuweza kurun kazi yako. Kwa baada ya kutengeneza page yako hii imekamilika, nachofuata nakuja kusave hii kazi yangu. Nitaenda kwenye file, nitaenda kwenye kusave as. Baada ya kugusa save as, itatokea screen ambayo nitakuwa ni save hii kazi yangu katika extension ya .html. Kwa naweza kusema labda niite index.html. Usije kusahau kuweka neno .html, ni muhimu sana ili kazi yako. Na hapa mimi kazi yangu nitaisave desktop, then nitasave. Kwa baada ya kusave, umeona sasa. Baada ya kusave, natakiwa nije nirun kazi yangu ili nione output yake ni kitu gani. Faili yangu ni hii hapa, nitakuja ku open, nita open with Safari. Ya, kama umeona hapa, sorry. Ya, umeona imekuja neno hello world, ambayo ile hello world kuja kwenye kodi hapa, maana yake ni hii paragraph, kama tumetengeneza paragraph moja. Hii title huwa haitokei katika body. Hii ndio body ya website yangu. Hii ndio body ya website yangu. Kwa kinachotokea katika body ni yale kinachotokea ndani ya body ni yale maneno ambayo yapo ndani ya body. Lakini ikiwa yako nje ya body kama hii ambayo ipo kwenye header hapa. Hii header ndio title website. Kama unaona vizuri kuna sehemu imeandikwa Swahili Coding, ndio hii title hapa. Kwa hiyo mfano nikabadilisha hapa Swahili jifunze coding, nikaja nikasave, nikija nikirefresh hapa, umeona maneno yamebadilika hapa kwamba hii ni title ya website yangu. Kwa hiyo hii ndio framework kwamba unapotengeneza website yako yote ile lazima utakuwa una vitu kama hivyo. Lazima uanze kufungua HTML na kuifunga, utafungua head na kufunga, ambapo ndani ya head hapa Kuna vitu kibao tumeona tumetumika title, lakini pia kama una link za JavaScript, kama una link za CSS, zote zinakuwa zinakaa ndani ya header. Ndani ya body hapa ndo tunakaa content za website yetu sisi hapa. Nadhani kufikia tumeelewana. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yangu ya SwahiliCoding, naomba uweze kusubscribe. Usisahau kama utakuwa na swali lolote ile utaweka katika comment hapo chini. Lakini pia kama haujui wapi utapata hii Sublime, hizi code editor, nitaweka link hapo chini ambayo itakupeleka moja kwa moja katika site iweze kudownload hizo Sublime, Notepad++ ambazo tutazitumia katika kujifunzia coding. Tutatumia katika language tofauti tofauti. Mfano tumeanza na HTML, baadaye tutakuja kujifunza CSS na kuona jinsi inavyotengeneza, inavyofanya website inakuwa na marembo, inakuwa inavutia. Asanteni sana kwa kunifuatilia. Kwa maswali weka katika comment hapo, nitakuwa mwepesi sana kuwajibu. Asanteni sana.